Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ostaz Juma na Musoma ameweza kuposti ni video hii ambayo Ostaz Juma na Musoma bwana akizungumza kuhusiana na HARMONIZE pamoja na POSHYQUEEN kurudiana. Na sasa hivi hiyo ndo habari ya mjini kwamba bwana hawa watu wamerudiana, hawa watu wamerudiana na wako pamoja, hawa watu wamerudiana na sasa hivi HARMONIZE kampatia POSHYQUEEN managing director kwenye kampuni ya Buku Millionaire. Ndo POSHYQUEEN yuko huko anakimbiza ana manage huko, au sio? Kwa hivyo kwa upande wa Ostaz Juma na Musoma na yeye ameweza kuzungumza, nadhani tumsikilize hapo, lakini pia nitakuwekea na video nyingine tena ya Ostaz Juma na Musoma hapa pia alikuwa akijaribu kuongea kuhusiana na HARMONIZE pamoja na POSHYQUEEN.
Ya, kama nilivyosema juzi kwamba kuachana sio ugomvi, kuachana sio uadui. HARMONIZE na POSHYQUEEN wamemaliza tatizo lao. HARMONIZE na POSHYQUEEN wamemaliza tatizo lao, na hivyo kwa sasa wako pamoja. Hivi sasa mambo yako shwari. POSHYQUEEN na HARMONIZE wamemaliza mambo yao, kasoro ambazo zilizokuwepo wamezimaliza, wamezungumza wakazimaliza. Kwa hiyo ndivyo tunavyotarajia mambo kuwa mazuri, kama tulivyosema kwamba kwa kuachana si ugomvi. Kwa hiyo mambo yako shwari kwa sasa. HARMONIZE na POSHYQUEEN wako pamoja hivi sasa. Juzi nilifanya interview Kerima Story na niliulizwa maswali mengi. Katika moja ya maswali niliyoulizwa ni kuhusu HARMONIZE na POSHYQUEEN. Je, ni kweli wameachana? Nasikitika kusema kwamba hawa watu wameachana kweli. POSHYQUEEN na HARMONIZE wameachana, wameseparatiana. Hawa watu wameachana, hawa watu wameachana. Na ni ushauri tu kwa wasichana wengi ambao wakidate na wanaume ambao ni mastaa, wanaume ambao ni maarufu, na yule msichana akapata umaarufu kupitia mwanaume yule, basi msichana huyo huwa ajisahau na kujiona yeye ni star zaidi, ama na kutaka kumuonyesha yule mwanaume wake kwamba yeye apendwa sana ili kumtia wivu. Umeona? Sasa ni makosa makubwa sana wafanya wasichana. Hakuna mtu ambaye hana wivu na mpenzi wake ama na mtu wake, lazima wivu ndio lazima uwepo. Wewe uwezo ukawa una date na mtu au uko na mahusiano na mtu na mtu yule amekufanya umefahamika zaidi kuliko mwanzo ulivyokuwa ukifahamika, ama umefahamika zaidi, alafu wewe unataka uende sehemu uonekane unajulikana sana, yani kila unakuwa wai mwanamke unakuwa huko na mwanaume wako lazima uwe na respect, uwe na heshima. Vitu. Wanawake wanajisahau sana kusema kweli, wanajisahau sana wanawake. Wanawake bwana wana mapungufu sana sana mengi, umeona. Kwa hiyo HARMONIZE na POSHYQUEEN wameachana, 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 wameseparate, wameseparatiana. HARMONIZE akifanya kitu chochote kile lazima Dynamo amwige. Sidhani kama mmeshafuatilia na mmeshaona hiki kitu kwamba HARMONIZE anapofanya kitu lazima Dynamo amwige. HARMONIZE aliimba wimbo na Marekani na ukafanya vizuri. Dynamo ameshakimbia na yeye ameenda kufanya wimbo na Marekani. HARMONIZE alichati na Marekani. Nani yule alichati naye yule rafiki yake Rick Ross, nani yule?
Meek Mill. Harmonize alichati na Meek Mill, tena msanii mkubwa ambaye yuko sasa vizuri. Meek Mill akajibizana na Harmonize. Harmonize akatuonyesha chatting zake. Dynamo pia ameshaenda kukimbia kuchati na Marekani tena ambaye ameshapotea katika game. Maana alijua akichati na ambaye yuko juu hataweza mjibu. Bora Harmonize amejibiwa. Umeona? Kwa hiyo Harmonize akifanya vitu vyake lazima Dynamo aige. Ya, kama nilivyosema juzi kwamba kuachana sio ugomvi, kuachana sio uadui. Harmonize na POSHYQUEEN wamemaliza tatizo lao. Harmonize na POSHYQUEEN wamemaliza tatizo lao, na hivyo kwa sasa wako pamoja. Hivi sasa mambo yako shwari. POSHYQUEEN na Harmonize wamemaliza mambo yao. Kasoro ambazo zilizokuwepo wamezimaliza, wamezungumza wakazimaliza. Kwa hiyo ndivyo tunavyotarajia mambo kuwa mazuri, kama tulivyosema kwamba kuachana si ugomvi. Kwa hiyo mambo yako shwari kwa sasa. Harmonize na POSHYQUEEN wako pamoja hivi sasa. Juzi nilifanya interview Kerima Story na niliulizwa maswali mengi. Katika moja ya maswali niliyoulizwa ni kuhusu Harmonize na POSHYQUEEN. Je, ni kweli wameachana? Nasikitika kusema kwamba hawa watu wameachana kweli. POSHYQUEEN na Harmonize wameachana, wameseparatiana, hawa watu wameachana, hawa watu wameachana. Na ni ushauri tu kwa wasichana wengi ambao wakidate na wanaume ambao ni mastaa, wanaume ambao ni maarufu,